Kuchanya, kuchanya, kuchanya. Na mimi niwaambieni, gubita kuchanya, kuchanya, kuchanya mpaka kulunepo. Asanteni sana ndugu zetu wa Iringa. Na nilikuwa namwambia Mheshimiwa mbunge, nakuwa na furaha sana nikiwa Iringa kwa sababu sitaniwi taniwi. Nikienda kule kwa mikoa mingine jirani, Dodoma na Manyara, wanakuwa wanatutania tania, "Oh, nyewe watu wa Singida mnakula punda, mnakula punda." Sasa watu wa Iringa kila wakitaka kunitania tunakula punda, wanakumbuka na wao wana utani wao. Iringa oye! Sasa kabla sijasema mengi, nimekuja ziara ya kawaida ya kikazi na leo tutafanya Iringa. Mungu akitupa uzima, kesho baada ya ibada tutawasalimia wenzetu wa Kilolo, na wiki ijayo wikendi, Mungu akitupa uzima, tutaenda Kalenga na Mafinga. Hiyo nzuri eh? Ndio. Kwa nianze kwa kuwaletea salamu kutoka kwa jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana, amenituma niwaletee salamu, lakini sambamba na salamu amenituma pia niwahakikishie kwamba yale ambayo yameahidiwa katika ilani ya uchaguzi na yale ambayo aliyaahidi kwenye kampeni yatakwenda kutekelezwa. Mheshimiwa Rais ameshajitambulisha, amejenga heshima ya kwamba anapotamka jambo linatekelezwa. Kazi ambayo imefanyika katika sekta mbalimbali inamtambulisha kuwa yeye ni rais wa matokeo. Leo tunavyoongea, aliahidi kuwa ndani ya siku 100 baada ya kuapishwa ataajiri walimu 7,000 na hasa hasa wakiwemo wa science, na ataajiri wataalamu wa afya 5,000. Tunavyoongea tangu Januari, Februari, wataalamu hao walikwisha kuajiriwa na walishapelekwa mikoani mwetu kwa ajili ya kuanza kazi, na tayari pia vimetoka vibali vingine vya kuendelea kuongeza watumishi ili waweze kuwasaidia wananchi katika maeneo yetu. Nimepokea hoja za baadhi ya miradi ambayo inahitaji kutekelezwa. Niwahakikishie hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba yale mambo ambayo yako kwenye ilani na yale ambayo yako kwenye ahadi yatakwenda kutekelezwa. Katika miaka minne mitano iliyopita, kazi kubwa imefanyika. Hiyo ndiyo inayotupa uhakika wa kusema haya. Zamani kwenye elimu tulikuwa na vyuo vya ufundi takriban vitano, shule za ufundi zilikuwa takriban 5. Katika miaka minne mitano iliyopita, Mheshimiwa Rais amejenga shule za ufundi 103, shule za amali 103 kwa mpigo, zikiwemo shule 29 zenye mkondo wa uhandisi, zikiwemo shule moja moja maalum kila mkoa, shule za wasichana. Hata Iringa mmepata shule, zikiwemo shule za wavulana Moja moja kila ukanda, shule 103 zimejengwa, zaidi ya shule 2700 za msingi, zaidi ya shule 1300 za sekondari. Lakini pia Mheshimiwa Rais akaelekeza kila wilaya isiyo na chuo cha ufundi cha VETA zijengewe, na ujenzi huo ukaanza kwa wilaya zote 63 ambazo hazikuwa na vyuo vya ufundi na mikoa ambayo haikuwa na vyuo vya ufundi. Hivyo hivyo kwenye afya zimejengwa hospitali za wilaya kwenye kila wilaya ambayo haikuwa na hospitali, zaidi ya hospitali 119, zaidi ya vituo vya afya 649 vikiwa vimejengwa kwenye makao makuu ya tarafa na vingine kwenye kata za kimkakati ambazo ziko mbali, ambako wananchi wanapata shida kwenda kupata huduma za afya. Zahanati zaidi ya 2700. Kazi hiyo inatupa uhakika kwamba yale ambayo yameahidiwa kwenye ilani na yale ambayo yameahidiwa kwenye dira yanakwenda kutekelezwa. Nilikuwa naongea pale kwenye kata ile ya mwanzo pale wakati nakagua bypass. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi atakapokuja hapa atawaambia zinajengwa bypass za aina hii karibu kila mkoa. Dodoma imekamilika, Morogoro ipo kwenye utaratibu, Arusha imekamilika, nadhani ujenzi unaendelea pale, Singida hivyo hivyo, wapi kule Mbeya hivyo hivyo, Songea, Ruvuma hivyo hivyo, Mwanza moja imeshaanza kutumika. Kutaja maeneo tu machache, naibu waziri atayafafanua atakapopata nafasi. Lakini sio hilo tu, kwa nchi nzima mwaka jana palikuwa na mvua kubwa sana, barabara zikaharibika sana, zikahitaji marekebisho makubwa, na serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan tukakubaliana tuwe na mpango mkubwa wa kurekebisha hizo barabara. Mpango huo ukihusisha kujenga madaraja ili maji yasitapakae ovyo ovyo. Kuanzia kipindi cha mwaka jana mpaka hivi tunavyomaliza mwaka wa fedha huu, yamejengwa madaraja 81 makubwa ya viwango vya highway yamejengwa kote nchini. Nchini kwetu haijawahi kutokea mara moja yakajengwa madaraja makubwa 81. Fuatilieni kwenye historia. Ndio yamejengwa, na hatua sasa itakayofuata ni kuendelea kuzirejesha barabara kwenye ubora wake. Natambua maeneo mengi kumekuwepo na shida ya kuharibika kwa barabara ambazo zilileta shida baada ya mafuriko ya mwaka jana na ambazo zimekuja kuharibika pia katika mvua za mwaka huu katika baadhi ya maeneo. Serikali imejipanga kuhakikisha kwamba tunarekebisha maeneo hayo huku tukiweka mkazo kwenye kujenga barabara zinazodumu zaidi ili kupunguza gharama za kurekebisha barabara kila mwaka mvua zinaponyesha. Naibu Waziri atawaambieni hii barabara itakayojengwa ile ya bypass itajengwa kwa viwango vya juu sana ili kuweza kuepusha gharama za matengenezo ya kila wakati. Kumekuwepo na baadhi ya miradi ambayo imechukua muda mrefu na baadhi ya miradi ambayo imeenda kwa kasi ndogo. Ndugu zangu wana Iringa, niwaambieni kulikuwepo na sababu ya msingi ya kasi hiyo kuwa ndogo. Ninyi mtakumbuka Takribani mwaka ama miaka miwili tuliingia kwenye mgao wa umeme, na sababu ya mgao wa umeme haikuwa ukame kama ilivyozoeleka. Sababu ya mgao wa umeme ni nyongeza ya matumizi ya umeme, kwamba tumepanua sana wigo wa mahitaji ya umeme. Na imetokeaje? Nchi yetu sasa imeshafikisha umeme kwenye kila kijiji cha nchi hii. Kila kijiji kimeshaguswa na umeme. Na katika mwaka huu, katika ilani ya sasa tunayoenda ya miaka mitano, tunaongelea kupeleka umeme kwenye kila kitongoji. Na tunakokwenda mbele tutaongelea sasa kujaziliza umeme kwenye kila kaya. Maana yake nini? Umeme ambao ulikuwepo kabla ya hatua hizo madhubuti zilizochukuliwa haukuwa umelengwa kwenda kila kitongoji. Na mbali na vijiji na vitongoji, kumetokea wimbi kubwa la ongezeko la viwanda na vingine vimeunganishiwa umeme, na baadhi ya mikoa mpaka na migodi imeunganishiwa umeme kwenye machimbo. Umeme usingetosheleza ule ule uliokuwa unaishia makao makuu ya wilaya. Kulipoanza mgao wa umeme, ikaja hoja kwamba tutafute mitambo ya kukodi. Mheshimiwa Rais akasema hatuna haja ya kukodi mitambo, tuna mradi mkubwa, ndoto ya Mwalimu Nyerere, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Akasema tufunge mikanda tukamilishe mradi wetu wa kihistoria wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Na mimi kwa sababu nilikuwa pale kwenye kikapu naikumbuka hiyo historia. Mahitaji ya fedha kwa mwezi kufanya kwa uharaka kukamilisha mradi huo yalikuwa ni makubwa mno. Na kwa kuwa kikapu ni kile kile, lazima miradi mingine ingeathiriwa kwa sababu keki ni hiyo hiyo. Bwawa la Mwalimu Nyerere likakamilika, na hivi tunavyoongea mradi ule umeshakamilika na umeme umeshaanza kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Sasa hivi nchi yetu haina upungufu wa umeme, ina ziada ya umeme. Na kama kuna eneo umeme bado unakatika katika, tatizo sio upungufu. Sasa tatizo lililopo ni kwamba gridi ile ilitengenezwa kwa umeme wa wakati huo. Serikali imeanzisha mradi mpya tangu mwaka wa fedha huu uliopita wa zaidi ya trilioni 1.1. Mradi unaitwa wa gridi imara. Na leo hii tuko na naibu waziri hapa, atawaambia mtawanyiko wake umeenda wapi na wapi. Lakini mimi nimeshapita katika baadhi ya maeneo, nimeweka mawe ya msingi katika baadhi ya maeneo, nimezindua miradi ya gridi imara zaidi ya trilioni 1.1. Huo sasa unalenga kuondoa tatizo la kukatika katika kwa umeme. Unapoongeza mtawanyo wa umeme, lazima utengeneze ile njia inayosafirisha iwe imara. Ndio maana hata sisi wa zamani tuliokulia kwenye nyumba za tembe zile, kadri unavyojenga inavyokuwa na urefu mrefu zaidi, lazima uweke nguzo nyingi, vinginevyo itanesanesa. Hivyo hivyo gridi ya awali ilitengenezwa kwa ajili ya mtawanyo mdogo. Tulivyoongeza mtawanyo, tumeongeza na uzalishaji, lazima pawe na uimarishaji wa gridi, na hilo ndilo ambalo serikali inalifanya. Kwa nini nimesema haya? Nimesema haya kwamba baadhi ya miradi spidi ya utekelezaji wake kwa takriban mwaka, mwaka na nusu ilipungua pungua, ni kwa sababu ya uamuzi huo wa kimkakati kwamba tuna miradi ambayo italeta tija ikikamilika kwake, tuweke nguvu tuikamilishe. Tumekamilisha wa bwawa, lakini ipo na mingine mingi, ukiwemo mradi wa reli ya kisasa, na wenyewe tuliongeza nguvu ukamilike. Kipande cha Dar es Salaam Dodoma kimekamilika na vipande vingine vinaendelea. Kulikuwepo na wenzetu wa kanda ya ziwa kule, daraja la Kigongo Busisi, daraja la JPM, na lenyewe lilihitaji msukumo, limeshakamilika. Hivi tunavyoongea daraja linatumika, daraja la video.
Zaidi ya kilomita 3. Ukiliangalia hivi unaweza ukaona ni daraja la kitabuni, kumbe ni jambo ambalo limefanyika Tanzania. Nini neno la matumaini? Kwa kuwa sasa bwawa tumemaliza, na hiyo miradi mingine ya kimkakati tumemaliza, na mwaka juzi na mwaka jana tulikuwa na uchaguzi mkuu ambao na wenyewe ulilipiwa kwa fedha za ndani, tumemaliza. Sasa uelekeo moja ni kuiamsha kasi ya miradi ambayo ilikuwa imesinzia sinzia. Tunayo miradi ambayo wakandarasi walisuasua kwa jambo la madai. Ipo miradi ambayo hata waliweza kutoka site kwa sababu ya madai ya fedha. Yote hiyo sasa inaenda kurejea kwenye kasi ili wananchi waweze kunufaika. Na miradi mingine ipo mkoa wa Iringa. Lakini ipo miradi ambayo ilishasainiwa mikataba lakini walikuwa bado hawajapata malipo ya awali. Mojawapo ikiwemo miradi ya hapa Iringa. Ninamuona Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, mradi wa Mafinga kwenda Mgololo na miradi mingine ya aina hiyo. Sasa miradi hiyo itaenda kupewa malipo ya awali ili kuweza kuhakikisha kwamba utekelezaji wake unaongezeka kasi. Kwa ile ya kuongeza kasi, mojawapo ni huu wa bypass, lakini ule pia wa kwenda wapi kule Idodi, mradi ule wa wapi huko wa Ruaha. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo yataenda kuongeza kasi ya utekelezaji ili kuweza kuhakikisha kwamba tunakamilisha miradi hiyo iweze kuleta tija. Miradi hiyo ipo ya kwenye masuala ya miundombinu ya barabara, ipo ya maji, ipo ya afya, ipo ya kila sekta, na tumejipanga kuweza kuhakikisha kwamba miradi hiyo inatekelezwa kwa kasi. Sasa mimi nisisitize tu mambo matatu. Jambo la kwanza, ili tuendelee kutekeleza miradi hii, ni lazima jambo la amani ndani ya nchi yetu liwe ni kipaumbele cha kila Mtanzania. Hatuwezi kutekeleza mambo haya kama nchi yetu haina amani. Na mdau mkubwa na mnufaika mkubwa wa jambo la amani ni muhusika mwenyewe wa kila eneo. Ninyi hapa Iringa, amani ikivunjika, waathirika wa kwanza wa kuvunjika kwa amani mtakuwa ni nyewe wenyewe watu wa Iringa hapa. Amani ya Iringa ikivunjika, mwathirika wa kwanza ni mwana Iringa mwenyewe. Mwana Iringa sio kwa maana ya Wahehe. Mwana Iringa ni mtu yeyote anayeishi Iringa hapa kihalali. Yeyote aliyepo hapa Iringa, amani ikivunjika, wewe unakuwa mwathirika wa kwanza. Ndio maana, sababu nimemwona na baba askofu hapa, ndio maana kwenye neno la Mungu maandiko yanaelekeza kwamba walikuwa wanaambiwa wenzetu wale kwamba hata nchi waliopelekwa mateka, kwamba wanaambiwa uombeni mji ule nilikowapeleka kuwa mateka, kwa sababu kupitia amani ya mji ule ndipo na nyie mtapata amani. Mnufaika wa kwanza wa amani ya Iringa ni mwana Iringa mwenyewe. Kila mnapotembea zingatieni hilo. Amani ikivunjika, huwezi ukafanya shughuli yoyote ya maendeleo kama nchi, kama serikali, na hata katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Nimemwona shehe na wenzetu pia wanalo neno hilo, ambapo wakisema utakie baraka mji ule kwa sababu ndipo utakapoweza kufanya ibada. Na hata kwenye salamu ile wanaongelea kila mmoja uwe na amani, wanatakiana amani. Tupuuze na wala tusiwe na ushirika na mtu anayekutuma kuvunja amani wakati yeye hayuko hapo, anajua yeye hataathirika.
Mtu anakuhamasisha kwa grupu la WhatsApp, yeye yuko na soda yake ya baridi na ya moto hapo na mshikaki, anakuambia tukutane pale tufanye fujo kwa grupu la WhatsApp, alafu anakuangalia wewe unavyohangaika kupitia television na mtandao wa kijamii. Hiyo ni dharau na ni kusakiziana kwenye jambo ambalo yeye si mshirika wa madhara yatakayojitokeza. Na yasisitiza haya kwa sababu ujasusi wa dunia hii nimeufuatilia kwa miaka mingi sana. Naijua michezo hii mingi, naijua. Najua haya yaliyotokea Ghana, najua yaliyotokea Kongo, najua yaliyotokea Angola, najua maeneo mengi yalikowahi kutokea. Tanzania si alikuwa kiongozi wa Liberation Movement, alikuwa kiongozi wa masuala ya ukombozi wa bara la Afrika. Naijua hiyo michezo hiyo. Na hata michezo ya kisasa iliyofanyika katika baadhi ya nchi naijua, ambayo hiyo hatujasimuliwa, tumeona inafanyikaga michezo hii ya kulipia baadhi ya watu wafanye vitendo vya kihalifu katika nchi husika, lakini kwa malengo na sababu zitakazotajwa tofauti na zile zilizokusudiwa. Sababu nyingi inakuwaga rasilimali, lakini zinazotumika zinatajwaga zingine. Lazima kila wakati tuwe makini. Na hata nchi yetu inao vibaraka wako wengi tu. Vibaraka wa aina hiyo wapo wengi na wako kazini, na maisha yao wanaendesha kwa kulipwa hivyo hivyo. Wakati ninyi mnavuja jasho kutafuta kipato halali cha maisha yenu na kuiendeleza nchi, lakini wapo vibaraka ambao wao maisha yao wanatunzwa na kazi maalum wanazofanya ni hizi za kuharibu amani katika nchi. Wapo, na hata tunavyoongea hivi wapo, wako kazini, familia zao zinatunzwa kwa kufanya kazi hizo hizo za ukibaraka, na wengine hupenya mpaka na kwenye mifumo, wanapenya. Kila siku yuko kazini, unaweza ukadhani anafanya kazi ya taifa, kumbe ni kibaraka anatumika. Wengine wapo kwenye vyama vya siasa hivyo hivyo, kila siku unadhani anafanya kazi ya demokrasia, kumbe kibaraka anatumika. Nilikuwa namsikiliza mmoja, kila siku anabadilisha kauli. Siku hii KKT wanataka kufanya hivi. Mimi niwaambieni, nchi yetu hii utaratibu wa kupata viongozi wakuu wa nchi ni kupitia vyama vya siasa. Hatujawahi kusimamisha wagombea wa madhehebu. Tunatumia vyama vya siasa, ndivyo katiba inavyosema. Ni mwaka gani kuna dhehebu liliwahi kusimamisha mgombea? Ukisikia sikia kauli hizo, ni kauli za vibaraka ambao wako kazini, wanataka kutuletea migawanyiko ya kidini. Mwaka gani tumewahi kuona dhehebu limesimamisha mgombea? Wagombea wanasimamishwa na vyama vya siasa. Ndio, wagombea husimamishwa na vyama vya siasa. Vyama vya siasa vilivyosajiliwa kikatiba. Na miaka yote tangu tuanze, na Mwalimu Nyerere alisema hili, hatujawahi kusimamisha mtu asiye na dini. Sasa ya mambo ya madhehebu mwaka huu yanaanzia wapi kama si kazi za vibaraka walioko kazini? Mambo ya kipumbavu, tunapotezeana muda. KKT, KKT. Lini dhehebu limewahi kuwa na mgombea? Sisi tuna vyama vya siasa. Ndio. Na katiba inasema vyama vya siasa ndio vitasimamisha wagombea.
Na vibaraka wenyewe wanaoongea hayo hata sio wana CCM. Si waongea vyama vyao huko. Kama kwenye vyama vyao wanasimamishaga kupitia madhehebu ni huko. Mimi nishakuwa naibu katibu mkuu wa chama hiki. Najua mambo ya viongozi ndani ya chama chetu yanatumia chama cha siasa. Chama chenye heshima. Ukiwa na chama chenye heshima unaongeleaje madhehebu? Mambo ya kijinga yakaachwa yakarudiwa rudiwa huanza kuonekana kwamba ni mambo ya maana. Haya lazima tuyakatae kila dakika. Ndio. Mnataka kuwafanya maaskofu wawe bize kujadili mambo ya vyama vya siasa ya nomination badala ya kufanya mambo ya kuombea taifa na kulinda heshima na utukufu ndani ya madhehebu yao. KKT, KKT. Nani kawaambieni cheo huwa kinapeleka mtu mbinguni? Kwa hiyo akitokea kiongozi wa dhehebu hilo, wale wa dhehebu hilo wanaenda mbinguni kwa tiketi ya kiongozi wa siasa. Mambo ya kipumbavu kabisa hayo, tunapotezeana muda. Jana nimesikia lingine, huyu ni mgombea wa rais, huyu ni mgombea wa rais. Tangu lini sisi rais anataja mgombea? Someni katiba ya chama chetu iwaambie ilivyo. Na mjumbe wa kamati kuu yuko hapo. Hiki ni chama chenye misingi, hiki sio chama cha briefcase. Ukibaraka, tusipotezeane muda. Na ukisikia kwenye tetezi unaona wanataja taja, unatutaja taja na wengine, msitupotezee muda. Watu wengine hatuugui na madaraka, tunaugua na kutatua shida za watu. Hatuugui na vyeo, tunaugua na kutatua kero za watu. Cheo sio msingi, msingi ni huduma kwa watu. Ndio. Mimi nimeanza niko sekondari nasomesha watoto ambao hawajiwezi. Nina watoto zaidi ya 1000 ambao wamepitia mikono yangu. Hayakusubiri waziri mkuu. Waziri mkuu kwangu mimi sio kitu kikubwa. Kikubwa ni nafanya nini na nafasi ambayo nimeaminiwa. Ndio maana kila weekend nikimaliza majukumu yale ya ratiba ya serikali naingia na haya, hamna kupumzika, ili wale ambao wanahitaji kusikilizwa waweze kusikilizwa, na hata hapa nitawasikiliza. Na wala msiwe na haraka, tutasikiliza hata kama giza litatukuta hapa. Ndio majukumu niliyotumwa na Mheshimiwa Rais. Ndio. Ndio. Watu wana vilio, watu wana migogoro, watu wana mambo yanawatatiza. Watu wanahitaji ajira. Watu wanahitaji maendeleo. Leo hii hatujamaliza hata mwaka tangu tutoke kwenye uchaguzi. Kila siku ajenda iwe uchaguzi. Mambo ya kipumbavu kabisa hayo, ya ubinafsi. Mambo ya ubinafsi, mambo ya ubinafsi. Mambo ya ubinafsi. Taifa linalotakiwa kupiga hatua, miezi 6 baada ya uchaguzi tuanze kujadili uchaguzi, badala ya kujadili namna gani ya kushughulikia kero, namna gani ya kuondoa malalamiko ya wananchi, tujadili vyeo. Vyeo.
Sasa bana, wanaotumika kwenye ukibaraka, wanaohangaishwa na ukibaraka na wanaohangaishwa na vyeo, tusipotezeane muda. Mimi kwangu kubwa ni kushughulikia kero za wananchi, na hicho ndicho ambacho katiba imenituma na hicho ndicho ambacho rais amenituma. Tusipotezeane muda na wala tusichafue taasisi zenye heshima. KKT, KKT. Wananchi wana mahitaji ya lazima ambayo wanataka serikali yao ifanye, sio madaraka. Nani kawaambieni madaraka haya nilionayo ni madogo? Nani kawaambieni madogo? Hebu wasome katiba hawa wapumbavu hao. Wasiojua wasome katiba. Ndio, wasome katiba. Nimepewa majukumu, nimepewa majukumu. Na katiba imebainisha hivyo. Waziri mkuu ndo watakuwa na madaraka ya juu ya udhibiti, usimamizi wa shughuli za kila siku za serikali, usimamizi wa shughuli za serikali bungeni, na kutekeleza ama kusababisha kutekelezwa kwa maelekezo yote ambayo rais atatoa. Mtu mwenye akili timamu, katiba ikishakupa hivyo na wewe ndio umeshateuliwa, utawaza mavyeo ya madaraka ya wanaoyazo hawa vibaraka hawa, badala ya kuwaza wananchi wapate kicheko na tabasamu waliloahidiwa na rais kupitia nafasi uliopewa. Na mimi niwaambieni Watanzania, kuna michezo mingi mno tunachezewa na vibaraka vibaraka hawa mingi, wakitafuta kutugombanisha tu kila leo. Niliona niyaseme haya kwa sababu jambo la kijinga likirudiwa rudiwa na lisifafanuliwe huanza kuonekana la maana. Niwaombe Watanzania, na Mheshimiwa Rais alishatoa mwongozo, twendeni tutumie muda mwingi kwenye mambo ya maendeleo ya nchi yetu na watu wake. Hayo ndo mambo ya msingi. Tunagombanishwa mno, watu wanapoteza muda hata wa kutafakari kila jambo kwamba hili limetokeaje. Unakaa hivi unasikia sister katekwa, unakaa hivi si padri katekwa, unakaa hivi nimeona mwingine jana tena nimeona pale, nimeona mtandaoni pale eti katekwa. Unaangalia mtu kaumizwa ana pingu. Hizi ni ajenda maalum. Hii ni michezo. Hii ni michezo. Na hii michezo haijaanza jana. Hii ni michezo haijaanza jana. Watanzania tuamke. Hizi ni ajenda za watu wenye akili wanaolitafuta taifa letu. Ni ajenda za watu wenye akili. Hii sio mpuzi mpuzi tu hivi. Na mimi nitawapa mifano michache ya kuwatafakarisha tu ili mtafakari.
Na bahati nzuri nimeshakuwa wizara mbalimbali, naijua hii michezo. Kuna mwaka ikatokea kila siku anauawa mwenyekiti wa kijiji Kibiti kule, anakutwa shambani, wanaua, hawachukui hata jembe. Walimuua kwa ajili ya nini? Hivi tumewahi kujiuliza walikuwa wanaua ili iweje? Baada ya hapo wameuawa watu wengi. Haijawahi kuwa story kwa sababu wenye viti wengi wale walikuwa viongozi wa CCM. Haijawahi kuonekana ni serikali, wenye viti wa serikali ya kijiji. Kilichotafutwa ni nini? Vyombo vya ulinzi na usalama vikasimama imara. Haikuwa kazi nyepesi kukomesha njama hiyo. Likatoka hilo, ukaja mwaka tunasikia mabomu yamerushwa kanisani. Meenda Arusha pale, bomu limerushwa kanisani. Walitaka kuchukua nini kanisani? Bomu la moto, walitaka kuchukua nini? Hatujiulizagi, na kwa sababu mambo ya usalama pia huwezi ukaweka wazi kila kitu. Hatujiulizi walitaka kuchukua nini? Bomu linarushwa kanisani. Imekaakaa sijui haijaenda, sijui imekuwaje, shehe kamwagiwa tindikali. Imekaakaa sijui hatujaenda, hatujakaa, askofu kamwagiwa tindikali. Hatujiulizi wanatafuta nini pale. Kuna mwaka kukawa na heka heka za siasa kubwa sana, bomu limerushwa kwenye mkutano wa hadhara la moto. Hatukujiuliza walikuwa wanatafuta nini kwenye mkutano wa hadhara, mkutano wa hadhara wa chama cha siasa, wanatafuta nini? Hapo wanapima kwa sasa hivi ni wapi tukirusha itaonekana moja kwa moja ni hiki, ikarushwa. Hatujiulizi. Limerushwa bomu kanisani katika mwaka ambapo watajua itaonekana tu, itaonekana hapa pana mzozo wa kidini, wanatutafutia mzozo wa kidini. Wamerusha kwenye mkutano wa hadhara wakitaka kutupeleka kwenye mzozo wa mambo ya kisiasa ya kiitikadi. Imekuja hapo serikali ya awamu ya tano, kiongozi wa siasa akashambuliwa. Nini? Ndio walikuwa wanakosoa sana. Nini? Wanajua tukishambulia hivi itaonekana tu ni serikali. Leo tena wakatupeleka kwenye hatua ya kuonesha watu wachukiane. Watu wanaingia na mabomu ndani ya nchi yetu. Anakamatwa anasema eti kuna insecurity, nimeamua niende na mabomu kujilinda. Ni nchi gani watu wanaendaga na silaha kwenda kujilinda kwenye nchi isiyo yako? Wakiwa na target nini? Walijua tarehe 9 ya Disemba kutakuwepo na mikusanyiko, wanajiandaa, wanaingia na mabomu. Watanzania, kuweni macho. Hizi njama hizi ni njama zinazolenga kutugawa. Wanatekeleza jambo na wanaweka alama chungu zima kuwatengenezea hasira watu wachukiane. Nielekeze vyombo vya ulinzi na usalama, kuweni macho na njama za aina hii, shughulikeni na wahuni wa aina hiyo. Kuweni macho, kuweni macho. Mliweza lile la Kibiti, mliweza lile la Amboni, mambo mengi mmeweza. Na najua hata ya sasa, ndio maana yule aliyekuwa anaingia na mabomu mlimpata mpakani pale. Njama. Ndio, kuweni macho kuhakikisha michezo ya aina hiyo, lakini kuweni macho kuhakikisha usalama wa raia wetu. Niliona niyaseme haya ndugu zangu wa Tanzania kwa sababu mimi naijua, nimesoma sana haya mambo ya Ya michezo hii ya kuyagawa mataifa, hasa hasa yanayoendelea na hasa hasa yanapogundua rasilimali. Hivi tunavyoongea sasa hivi, Tanzania ni nchi ya 9 duniani kwa kuwa na madini mengi ya uranium, critical minerals. Ni namba 9 dunia nzima na ni ya kwanza kwa Afrika. Hivyo hivyo kwa gesi. Na hivi siku sio nyingi mradi ule unaenda kuanza kutema, unaanza kufanya kazi. Ni miongoni mwa nchi 6 duniani nishati hiyo ya gesi. Madini ya chuma, makaa ya mawe, achilia mbali maeneo mengine. Na yeyote anaye yatamani kwa nia mbaya anajua rasilimali ya Tanzania huwezi kuigusa kama Watanzania wameungana. Pakuanzia kugusa, wagawanye kwanza. Wagawanye kwanza. Wakiwaza kuhusu kugawanya kikabila, wanakuta Tanzania ilishachanganyikana mno. Ni ngumu kudhani hawa unaweza ukawagawa kikabila. Kwa wanabakiza maeneo mawili: siasa, dini. Siasa, dini. Ndio hizo chokochoko sasa utaanza kuziona hapo, unaanza kuziona hata walio Wakristo wote. Wakristo manake ni wote ninyi, you belong to Christ. Wakristo manake ninyi ni Wakristo. Kristo yuko mmoja tu. Watawawekea vipengele vipengele sasa hivi. Wanaangalia dini. Wakijua hapa tunaweza kuwapata. Tuongize, nimemsikia mama akisema hakuna, nakushukuru sana. Lazima, lazima tushitukie hiyo michezo. Ndio. Lazima tushtukie hiyo michezo. Wakienda kwa Waislamu na kwenyewe wanawatafutia engo hizo hizo. Wanatafuta na kwenyewe. Lakini mimi niwaambieni Watanzania, tuwe macho na tusimame imara. Mungu ametupa nchi nzuri. Ukifika mwezi mtukufu wote tunavaa kanzu. Tena na ndugu zetu wema sana, siku zingine wanakutanguliza kufuturu kabla hata wao waliokuwa wamefunga. Mpaka siku nyingine nikaanza kumwambia mke wangu, kwa nini haupikagi ndizi kama zile za kule kwenye futari? Ndio. Na mwanangu siku moja akaalikwa, akaniambia, baba, nilialikwa kwenye futari nikakuta nyama. Sasa unajua Wanyiramba na nyama. Akasema nilipakua kisawasawa. Ikifika Krismasi watoto wote wanaomba nguo mpya kwa ajili ya Krismasi. Hiyo ndo nchi yetu ambayo Mungu ametupa, hiyo ndo nchi yetu ambayo baba wa taifa ametuachia. Hata ninyi mliokaa hapo, hakuna mmoja amemuuliza jirani yake, wewe kabila gani? Hiyo ndo nchi Mungu ametupatia, hiyo ndo nchi baba wa taifa ametuachia. Ndio. Nikiwa waziri wa mambo ya ndani, nikazunguka mikoa mingi, nazunguka mikoa mingi. Siku niko Singida, naongea kinyumbani, siku niko Singida nikamsikia mlinzi wangu anaongea kinyumbani. Miaka imeshapita miwili, namuuliza, kumbe na wewe huwa wa Singida? Hiyo ndo nchi Mungu ametupatia, ndo nchi baba wa taifa alitupatia. Tukatae vibaraka wanaotumika kutaka kuligawa taifa hili. Na wengine wakiona maneno yamerushwa kwa rais wanadhani, wengine wakiona maneno yamerushwa kwa rais wanadhani anarushiwa rais.
Tuulizeni sisi wafugaji, akija simba au chui kukutishia, analenga wale kondoo unaowachunga. Ndio, lazima tusimame imara na tukatae tabia hizi za vibaraka vibaraka wanaotaka kuligawa taifa letu. Niseme mambo mawili ya mwisho niende kwenye kusikiliza wananchi wetu ambao wamekusanyika leo hapa. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri, umesema vyema sana kuhusu upatikanaji wa dawa kwenye hospitali zetu. Kaeni na wenzenu Wizara ya Afya. Najua afya inasimamiwa na Wizara ya Afya na inasimamiwa na TAMISEMI. Nimepita baadhi ya maeneo, hospitali zimejengwa, wahudumu wa afya wameajiriwa, wameongezewa. Ukienda kwenye bajeti, fedha za kununua dawa zimepelekwa na taarifa zinaonesha utoshelevu ni zaidi ya 90%, sehemu zingine 94, sehemu zingine 95, sehemu zingine 96. Lakini kila mgonjwa akienda kutibiwa anaambiwa akanunue dawa mtaani ili alikubaliki. Kioski mtaani kinapata wapi dawa ambayo serikali haiwezi kupata, kama sio hizo hizo za serikali zimetangulizwa mtaani ili zikakutana nazo huko huko? Alafu baada ya miaka tunaenda kuomba kwa CAG, tunataka kuteketeza dawa zime expire. Dawa zime expire vipi kama kila mwananchi hospitalini alikuwa anaambiwa hamna dawa? Haya mambo hayakubaliki. Na mimi nimeendelea kutuma hata hapa niwaelekeze wenzetu wa vyombo, fuatilieni zimekuja fedha ngapi kwenda kwenye dawa, zimenunua dawa ngapi, na hizo dawa zimekwenda wapi. Ndio, lazima wananchi wanufaike na fedha zinazokuja kwa ajili ya kuhudumia masuala muhimu ya kimaendeleo. Tatu, kumekuwepo na vikerokero vingi na utaratibu wa watu kuzoea kero za wananchi. Tunakaa tunajifungia, hatujali. Kero inafika kwenye ofisi ya umma, inapokelewa kama salamu tu, watu wanaendelea na mambo yao. Hivi sasa tunapita kwenye ziara, kila mkoa yameorodheshwa mambo ya miradi, yameorodheshwa na mambo ya kero za kutatua. Na nilimtuma katibu awaandikie kila mkoa mambo yaliyojitokeza kwenye kila mkoa, na atoe nakala ofisi za mkoa za chama, ili kila kikao cha kamati ya siasa iwe inatolewa taarifa kwenye kero zilizojitokeza kwenye ziara, ngapi zimeshatatuliwa. Na kila mwezi nimeelekeza niwe napata jedwali la mambo ya kero na namna ambavyo zimeshughulikiwa katika maeneo yetu tunakotoka. Hili jambo la kusikiliza si jambo la ziada, sio jambo la ziada wala sio jambo la ziara, ni jambo la kudumu. Watu wanataka mambo yao yatatuliwe, waendelee na shughuli za maendeleo. Lazima tuzingatie mambo yanayohusu ufumbuzi wa kero za wananchi. Na mimi haya mambo nitayafuatilia. Nitayafuatilia. Ndio maana siku ile nilizuia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikwambia waambie halmashauri, waambie jiji, waambie manispaa. Walipokuwa wanatunga ile sheria, niliwaambia wazuie hiyo. Na bahati nzuri TAMISEMI iko ofisi ya Waziri Mkuu. Nilisema hii haipiti. Ndiyo tunahitaji mapato, lakini Mheshimiwa Rais alishatoa uongozi akasema hataki kuendesha serikali kwa mapato ya dhuluma. Ndio. Na wengine wote chini lazima tufuate mwenendo huo. Na nimekuwa nikipita kila eneo naelekeza haya. Mmekamata bodaboda, bajaji, sijui kikirikuu, sijui gari, sijui baiskeli. Kama imefanya kosa la mauaji, imefanya kosa la wizi wa kutumia silaha, imebeba meno ya tembo, imetumika kwenye ubakaji, imebeba madawa ya kulevya, ndio hiyo tunaweza kuishikilia. Lakini sio eti kapita kwenye mataa alitakiwa asimame, kwa hiyo hajalipa faini, tumeshikilia gari yake. Hivi jambo la faini unashikiliaje kitendea kazi? Atalipaje kama umeshikilia kitendea kazi chake? Unashikiliaje kitendea kazi chake na bado unataka alipe faini? Atalipaje? Kama bajaji ile ndio inayomuingizia fedha, umeishikilia, halafu unataka alipe faini, atalipaje? Nimeelekeza msishikilie vitendea kazi ambavyo havina makosa haya niliyoyataja, ambayo sisi sote kama nchi tunakubaliana. Hatuwezi tukamwachia mtu anayefanya ujambazi wa kutumia silaha tukamwachia kitendea kazi ili atuue zaidi. Hapana. Tunakataa anayefanya ubakaji. Hapana. Tunakataa kitendea kazi kinachofanya uharamia, meno ya tembo. Hapana. Tunakataza kitendea kazi kinachobeba madawa ya kulevya. Hapana, hicho tutashikilia, hata tutataifisha. Lakini mtu ambaye yuko kazini, mnashikiliaje chombo chake cha kazi? Mnashikiliaje? Maeneo mengine nilipita nikakuta wamechukua bidhaa. Unachukuaje bidhaa? Huo ni wizi kama wizi mwingine. Unachukuaje bidhaa? Unachukuaje bidhaa? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watangazie halmashauri zote na migambo wetu waelewe hili somo. Sitaki hata sahani wala bakuli la maharage lichukuliwe kwa mamalishe. Sasa hapa ninyi mkawa mnatunga ile sheria, ndio iliyo niudhi. Mnatunga sheria ndio mnaanzisha vitega uchumi. Naunga mkono uanzishaji wa vitega uchumi. Sasa sheria yenyewe mnasema ambaye atakiuka sheria hii akionekana amepaki mali tutachukua gari lake, ama tutachukua pikipiki yake, ama bajaji yake. Asipolipa ndani ya mwezi mmoja, kila siku ambayo hakuja kuchukua tutampiga faini 15%. Na ikizidi siku 30 tutauza bila kumpa taarifa. Mnauzaje mali ya raia? Mnataka uandike kwenye sheria kabisa kuwa mtauza. Hii hapana. Na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI watangazie na majiji mengine. Lazima tuheshimu jitihada ambazo wananchi wanafanya za kujiletea maendeleo. Hii dira hii ili tuweze kuifikia, jamani, dola trilioni 1 sio mchezo. Hii dira ili tuweze kuifikia, lazima tuheshimu uwajibikaji, lazima tuheshimu haki za watu.
Lazima tuheshimu kazi watu wanazofanya. Lazima tuheshimu jitihada ya kila mtu. Tusifanye ubosi kwenye mitaji ya watu. Ndio. Unajua sisi wengine hatujanufaika na shule peke yake. Tumenufaika na aina ya maisha yaliyotukuza. Ndio, tumenufaika na aina ya maisha yaliyotukuza. Tunajua jinsi ilivyo kazi kuikamata 20,000. 20,000 kuipata. Kuna familia kuipata 20,000 ni shughuli. Ndio maana nikikuta mtu anadai 600,000, 600,000, milioni moja, milioni moja, halmashauri nzima, manispaa nzima, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Naona huku ni kudharau nguvu na jitihada wanazoweka watu kwenye maisha yao. Naona ni dharau na kutokutambua aina ya maisha ya watu unaowaongoza. Nilienda eneo moja, wamejengewa hospitali 1,800,000 wameshindwa kulipa miaka 6. Haya, niliona hata hapo kwenye bango kuna mtu anadai 600,000. Hebu na aje hapa mbele huyu. Huyu anayedai 600,000 yuko wapi? Hebu tuambie hiyo ni ya nini? Yule aliyeandika anadai 600,000 yuko wapi? Haya, huyo hapo 600,000. 600,000 yako ilikuwa ya nini? Hebu tuambie ilikuwaje?
Asante Waziri Mkuu. Kwa majina naitwa Gideon Sebastian Yona, ni mfanyabiashara wa soko la Malimbichi Mlandege. Mimi nafanya biashara ya dagaa. Nafanyia kwenye vizimba vya soko vya Mlandege. Tulifunga soko majira ya saa 12:30 asubuhi, nilikuta gunia zima la dagaa lipo kwenye ofisi yangu. Walinzi walikuwa bado wapo sokoni pale, niliwapa taarifa wakiwemo na viongozi wa soko. Toka tarehe 26 mwezi wa pili mpaka leo hii tarehe 23 mwezi wa 5 sijapata majibu kamili. Kila nikimfuata kiongozi wa soko ambaye ni mwenyekiti wa soko ananiambia atakutana na meneja masoko. Meneja masoko alidai kwamba atakutana na mkurugenzi. Mpaka leo sina taarifa kamili, na mimi biashara zangu nategemea kipato changu ni hicho hicho ambacho nategemea kuendeshea biashara zangu na maisha yangu.
Mwenyekiti wa soko yuko wapi? Mwenyekiti wa soko yuko wapi? Ndio mwenyekiti. Unalijua hilo jambo? Unalifahamu? Kwa nini hamjachukua hatua na mnalifahamu? Hizo bidhaa zake ziko wapi?
Mimi kama wajibu wangu kama ni mwenyekiti wa soko, nilichokifanya baada ya kutokea taarifa ile, nikakwenda kwa afisa biashara kuripoti ripoti hiyo, kwa sababu wale walinzi ni wa halmashauri.
Haya, afisa biashara yuko wapi? Afisa biashara njoo hapa utuambie, baada ya kupewa hii taarifa mmechukua hatua gani?
Huyu mheshimiwa.
Afisa biashara, hebu tuambie baada ya kupewa taarifa hiyo mmechukua hatua gani?
Asante. Asante Waziri Mkuu. Mimi hili swala nimelipata jana, lakini kwa taarifa kutoka kwa meneja wa soko, hili jambo lilienda polisi, aliyekuwa ameiba alikamatwa, kwa hiyo kesi ikawa iko polisi.
Sasa mbona umesema umelipata jana?
Jana ndio nimepewa hiyo taarifa kwamba
Mwenyekiti ndio umempa jana huyu?
Hapana, taarifa ilitoka siku ile ile baada ya tukio.
Asubuhi yake nikatoa taarifa kwamba kuna tatizo limetokea, kuna bwana ameibiwa dagaa zake. Kwa hiyo nafikiri kwamba ile taarifa ilishafika mapema. Nafikiri kwamba kwenye utekelezaji katika system ya ofisi yao labda ndio hilo.
Haya, afisa biashara na idara yako yote mnaosimamia biashara, nendeni hapo kando, mchangishane, mlipeni 600,000 yake huyu hapa hapa. Mambo ya kupuuza kero za watu. Mmepata jana, baada ya kuambiwa leo kuna ziara, ndo mmeambizana na hili linaweza likajitokeza. Ita na timu yako, mpatieni sasa hivi. Haya, nimeona bango lingine mnasema utaratibu wa mikopo kupitia NMB. Mkurugenzi yuko wapi? Hebu tuambie mkurugenzi, hili jambo likoje la mikopo kwa wajasiriamali? Mnatumia NMB hapa? Ninyi mnatumia mabenki? Mbona wanasema utaratibu wa mabenki fedha zitoke? Hebu tuambie hapo likoje na kitu gani kimekwamisha?
Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kwa manispaa Iringa tunatoa mikopo kwa kupitia manispaa, lakini pia utaratibu wa kupitia benki, sisi jukumu letu kupitia maafisa maendeleo ya jamii tunawafanyia usajili kwa yule mmoja mmoja anayetaka mkopo. Tukishamsajili tunamuunganisha na Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambapo analipia kiasi cha shilingi 20,000, benki ya NMB ndio wanamkopesha.
Mwaka wa fedha huu mmetoa shilingi ngapi kupitia mapato ya ndani? Mmetoa mikopo ya kiasi gani kupitia mikopo, kupitia fedha za ndani?
Kwa mwaka huu kuanzia Julai mwaka jana mpaka mwezi Machi tulitoa milioni 760 na tunategemea kota hii tutoe milioni 420.
Mmewaelezea kwa nini wameandika kwamba mikopo inatakiwa kupitia NMB? Mmewaelezea?
Elimu hiyo tumeendelea kuitoa sana na tunashirikiana na benki ya NMB.
Haya, mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Mwenyekiti wa halmashauri. Mheshimiwa mwenyekiti, pana kazi ya kufanya kuhusu uwazi kwenye mikopo inayokwenda kwa wajasiriamali. Mwenyekiti, lipokee hilo na uliweke kwenye ratiba, wewe pamoja na waheshimiwa madiwani. Hivi vikundi vyote viko kwenye kata zenu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi tumelipokea, tutalifanyia kazi.
Haya, tunaenda lingine. Haya, kuna huyu Sauda Selemani Mbena anasema mtoto wake amepata ajira na ajira yake ikachukuliwa na mtu mwingine. Ajira inachukuliwaje na mtu mwingine? Sauda yuko wapi? Hebu tuambie likoje hilo.
Asante Mheshimiwa Waziri. Nadhani ni historia ndefu lakini nitaifupisha. Na kijana wangu anaitwa Baraka Joshua Kategile. Mwaka jana mwezi wa 8 alienda kufanya interview Arusha kwenye taasisi ya wakala wa misitu, walikuwa wanataka CEO. Mwanangu akaenda kufanya ile interview mwezi wa 12 mwaka jana. Mwanangu akaona akaunti yake ya Ajira Portal imefungwa. Ilipofungwa akaunti yake ya Ajira Portal, mtoto wangu akaanza kufuatilia sekretarieti ya utumishi. Wakamwambia, kijana, tumefunga akaunti yako ya Ajira Portal kutokana na cheti chako cha kuzaliwa. Tulituma lita cheti cha kuzaliwa, wakaleta majibu cheti cha kuzaliwa umegushi.
Mtoto wangu nikamwambia cheti chako cha kuzaliwa ndio hicho ulichoenda kuombea interview. Na interview wanasema wamekuchagua, kwa nini kiwe feki? Sekretarieti utumishi wakamwambia kijana rudi RITA. Kijana wangu akarudi RITA. RITA kule wakamshauri afungue cheti cha kuzaliwa kingine. Kijana wangu akafanya hivyo, akafungua cheti cha kuzaliwa kingine. Baada ya muda mtoto wangu amemsumbua sana. Mwezi wa 12, mwezi wa 11 mtoto wangu akawa anafuatilia. Siku hiyo akaenda RITA, akamkuta mtumishi mwingine. Yule mtumishi akamwambia, hebu leta cheti chako cha kuzaliwa tuangalie. Yule mtumishi akachukua cheti cha kuzaliwa akasema, hapana, mmekosea. Huyu mtoto cheti chake mliangalia mfumo mpya, cheti chake kipo kwenye mfumo wa zamani. Hebu leta hicho cheti. Mtoto akawapa kile cheti, akasema sasa ngoja tuanze kubadilisha ili tukutengenezee cheti kimoja. Cheti chako unaonekana kwamba kwenye mfumo una vyeti viwili. Mtoto akaanza kushughulikia, akashughulikia mwezi wa 12, wa 11, mwezi wa 12 mpaka mwezi wa pili, mtoto hakuna mafanikio. Akaenda, mimi nikamwambia naomba nipe namba ya simu ya huyo unayewasiliana naye. Huyu mtoto inaonekana amepata ajira wakala wa misitu, kwa nini hamumkamilishi dokumenti zake mtoto akaajiriwe? Hiyo nafasi inawezekana atapewa mtu mwingine. Wakasema sawa, tunamshughulikia. Wakamshughulikia, wakampa barua. Mheshimiwa, nina nakala hapa. Ile barua wakamwamuru mtoto aandike barua. Ile barua mtoto akaandika. Akaenda tena nani sekretarieti utumishi Dodoma. Kufika Dodoma, mtoto akamwambia hapana, sisi huwa uji na barua mkononi, tunajibiana kwa email na barua zinaskaniwa zinatumwa, kwa nini wanakufanyia hivi? Mtoto akaenda sekretarieti utumishi. Kufika pale anakutana na wale watumishi, wanamfukuza kama mbwa, wanamwambia tutakuitia askari, wewe mtoto umebushi vyeti, unadanganya danganya. Mtoto akatoka kule akarudi akaniambia, mama, mimi siendi tena sekretarieti utumishi, sijui kinachoendelea. Mtoto alipotoka pale akaenda kupanda basi akarudi Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam mara ya tatu ya mheshimiwa, kufika Dar es Salaam mtoto akajigonga kwenye aisi, akaumia jicho. Alipoumia jicho akaendelea kutibu lile jicho, linatoka tu machozi. Nikamwambia haki ya mwanangu haiwezi kupotea, ngoja nisimame. Ukiwa umetibiwa, alitibiwa CCBRT, akawa anahudumiwa CCBRT. Nikasema haki ya mwanangu haiwezi kupotea, mimi nimetoka hapa Iringa nikaenda Dodoma sekretarieti utumishi. Kufika utumishi wakaniambia nikiwa na hiyo barua sasa, nikamwambia mwanangu nitumie. Akasema mama, lakini unaenda huko Dodoma, sidhani kama watakuelewa. RITA nimehangaika sana, na nawaambia kwa nini mnaniandikia barua? Mnatakiwa mjibiane kwa email, kwa mifumo. Mama, chukua hiyo barua nenda nayo, sidhani kama watakuelewa. Mimi akanitumia, nikaenda Dodoma sekretarieti, nakala nayo.
Unayo hiyo nakala? Haya, sasa bahati nzuri mambo ya ajira yako ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu. Hebu njoo hapo na nyaraka hizo, onana na mkurugenzi hapo anayesimamia mambo ya ajira, pata hizo nyaraka zote. Mkurugenzi simamia, fanya na mawasiliano na wenzetu wa secretariat, pateni kuoanisha hizo taarifa, ili pateni na mawasiliano ya kila kitu, ili tuweze kujua ni kitu gani hasa kilichojiri. Pole sana mama, mpe pole pia binti yetu, mpe pole kijana wetu, mpe pole kijana wetu. Haya, Odilo Boniface Mgangamilaga, huyu anasema nimechomewa gari yangu ya TRA Iringa. Mgangamilaga yuko wapi? Anasema TRA mlikamata gari ambalo halijalipiwa kodi na kulichoma moto. Kwani gari ambayo haijalipiwa moto inatakiwa ichomwe? Ambayo haijalipiwa kodi inatakiwa kuchomwa? Hilo likoje?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi naitwa Odilo Boniface Ngamilaga. Mimi samahani, nitakuwa nazungumza kwa tabu tabu kwa sababu ya tatizo ambalo limenikuta, basi limenifanya hata kichwa kimekuwa kinanisumbua. Asante sana. Mimi nilikuwa nilinunua gari yangu. Niliponunua gari yangu ile nimenunua nikaja nayo hapa. Nilipofika nayo hapa gari ile ikaonekana wale walioniuzia ile gari hawakuweza kulipa ushuru. Nilivyoitwa hapa ile gari wakaja TRA wakaja wakaichukua pale dukani kwangu, wakaja wakaileta ofisini kwao. Walipochukua vizuri tukaenda, walivyoniita mimi nikawaambia vizuri ya kwa gari hii mimi nimeinunua na wale ambao wameniuzia wakasema bwana, baada ya wao kuniuzia watanitumia document zote, lakini walivyonitumia baada ya mimi kununua walinipa tu risiti, lakini hawakunipa vitu vingine. Nikasema hiyo haina shida, kwa sababu ushuru mimi ushuru analipa mtu yeyote, mimi nitailipia gari yangu. Walivyoichukua TRA walivyoniambia nilipie, nikaambia sawa. Wakaniambia bwana, sasa unatakiwa ulipe shilingi 4,026,000. Nikaambia sawa, ninaomba nilipe milioni 2 alafu hizi nyingine nitamalizia. Wakaniambia bwana, haiwezekani, hii gari wewe huwezi ukaichukua hapa mpaka ulipe 4,026,000. Nikaambia sawa. Nilivyoondoka ile gari mimi nimekwenda ofisini kwangu, nikawa naendelea na kazi zangu, natafuta ile hela nyingine ili niweze kujaza niweze kulipa ile kodi. Nilipokamilisha ile pesa nataka kuja kulipa, nilichoambulia Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kupewa pole. Ninaambia pole kitu gani? Wanaambia gari yako bwana iliungua. Na ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa gari iko pale TRA iliungua kwisha kabisa.
Meneja yuko wapi? Meneja wa TRA? Meneja, mlichukua gari, mmekaa nayo, mmeunguza moto. Kwa nini mmetoa tu pole?
Mheshimiwa
Unaitambua gari hiyo?
Waziri Mkuu, kwanza kabisa nikiri kwamba mheshimiwa hapa tumeonana na kuna maelekezo ambayo tumepeana na ambayo bado mpaka sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu hayajafanyika. Lakini
Gari yake iko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba
Kodi anayo, gari yake iko wapi? Alipie kodi, aichukue.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa ridhaa yako niweze kuonana na wasaidizi wako niweze kuwapa maelezo vizuri na taratibu zote.
Gari imeungua moto, haijaungua?
Kwa taarifa, gari iliungua Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, tafuteni thamani ya gari yake mrudishieni.
Tumepokea Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kuna lingine. Yako mawili.
Nenda ukae na kaeni hapo na wasaidizi, si unazo thamani zake bwana? Si unayo thamani yake? Kaa hapo na wasaidizi, andikisheni hiyo, mrudishieni.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. La pili, mimi nilikuwa mfanya biashara. Na katika biashara zangu nimefanya biashara.
Nimeiona na hii.
Ndiyo mzee, Mheshimiwa Waziri.
Na hii nenda nayo hapo hapo kwa wasaidizi. Nimeiona hii nyingine ya milioni 4, si ndio hiyo? Jambo la milioni 4. Nimeiona hii. Hebu na yenyewe kaa na katibu, muite na mkuu wa taasisi ya VETA. Mkuu wa taasisi ya VETA naye asogee hapo kwa katibu. Liunganisheni na hilo.
Meneja wa TRA una lingine tena la ndugu Situmai Hassani Luhanga, hamjashughulikia swala lake la kubadili jina la hati ya nyumba. Luhanga yuko wapi? Sasa huyo Luhanga, hebu onana naye mbadilisheni hati bana. Haya mengine haya sasa atalipaje kodi na hati haisomi jina lake? Mmekosa nini? Internet? Karatasi za kuprint?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hili pia naomba liwasilishe kwa wasaidizi wako Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ridhaa yako.
Haya, limalizeni na hilo. Haya. Sasa nina kundi la hawa ambao wanaongelea pensions. Saidi Rajabu, Paulo Kabwe, Lins Magwila Sanga, Flora Kigodi, Richard Swai, Henry Mgimba. Huyo Henry Mgimba jambo lake tofauti. Hawa wote ambao nimewasoma ambao jambo lao linahusu jambo la mafao. Hebu ninyi mje hapa, mje upande huu muonane na katibu tawala wa mkoa ili mjiorodheshe na aina ya madai. Katibu tawala atafuatilia na wenzetu wa mifuko ya NSSF. Kuna Pasco Ndanga, yeye ni NSSF, michango yake haijafikishwa. Katibu tawala yafuatilia haya ya hawa wote ambao mambo yao ya mafao hayajazingatiwa. Mafao yake Saidi Omari, Kiwone, wote hawa, wote wenye mafao. Tafuteni kwa upande, andikisheni, kaeni na katibu tawala, mkubaliane utaratibu wa kumpa hiyo orodha yote, aipate orodha yote ili afuatilie kwenye hii mifuko. Mafao Abbas Omari Lupenza, mafao na NSSF, ili kundi lote hili, na wengine wameondolewa kwenye ajira, hawajalipwa stahiki zao. Haya katibu tawala yasimamie, na kama yanahitaji ufuatiliaji Dodoma, katibu tawala fuatilia, uwaletee majibu yakiwa yameshakamilika kwa ajili ya wao kupokea fedha yao. Kama utataka uwatume Dodoma wakafuatilie badala yako, uwape nauli na padiem ili wafanye kazi kwa niaba yako. Haya, hiyo orodha ninayo hapa. Sasa baada ya hapa tutakuwa tumebakiza kundi moja, tumebakiza makundi mawili hapa makubwa. Tuna kundi la ardhi na kuna kundi la madai mchanganyiko. Ehe, nimeona bango hapo, hebu tuambieni nyie mnasemaje?
Asante. Kwa majina naitwa Maneno Matias Nyambuya. Kwanza nikusalimu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu umri wangu ni mdogo, inapaswa nikusalimie shikamoo. Baada ya kusema hivyo, kwenye kundi la wafanyabiashara wadogo wadogo imefikia hatua kama tumechoka hivi. Upande wa kwanza nitashukuru kwa niaba ya Rais kwamba walituangalia na kutuona kwamba tuna haja ya kufanya biashara maeneo yaliyotulia, ikiwa ni masoko. Tumejengewa masoko na tukaambiwa tufanye biashara kwenye masoko kwa utulivu na kufanya biashara halali. Lakini kutokana na hiyo tuliambiwa wote tukae masokoni. Lakini masokoni imeonekana sasa hivi watu hawapo, watu wamekuwa ni wengi barabarani, sokoni kumekuwa hakuna watu. Sasa kuna watu ambao naweza nikasema, nikisema shuma, hawa watu ndo tuliopo sokoni, ambao tuko sokoni Tumeonekana kwamba si tumetii sheria bila shuruti, ila kuna baadhi ya watu ambao wameshindwa kutii sheria bila shuruti, na tunaona kama wanakumbatiwa maeneo ambayo sio rasmi ya kufanyia nini biashara. Sasa leo tumekuja kwako mheshimiwa, tuna jambo moja tu, hatutaki kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe, ila tunatamani kupata mwongozo kupitia kwako. Mwongozo huo tunaoomba kuupata kwamba tunatamani sasa na sisi wa masokoni turudi barabarani ili tufanye biashara wote kwa pamoja, maana wa barabarani imeshashindikana, ili kusiwe na migongano migongano au kuwapa tabu nyinyi viongozi wa serikali. Mara leo tunamlaumu mkuu wa mkoa, mara sijui mkurugenzi, mara sijui katibu nani, mara sijui mkuu wa wilaya. Tuachane na hizo lawama, mtuchagulie kitu kimoja. Kama ni barabarani tukae barabarani, kama ni masokoni basi wote turudi masokoni. Ya kwetu ni hayo. Na pia nikirudi upande wa pili, kuna swala ambalo lipo la mikopo ambayo mama kaitoa. Kuna baadhi ya watu wamepata hiyo mikopo, lakini hiyo mikopo wamekopeshwa watu ambao wapo masokoni, na watu ambao wako masokoni imekuwa ni ngumu kurudisha zile fedha kwa sababu hali imekuwa ni nini? Ni ngumu. Na wakati tunakopeshwa labda hizo pesa, kulikuwa kuna makubaliano kwamba kutakuwa hakuna mfanyabiashara yoyote holela barabarani, wote tutakuwepo masokoni. Tukawa na imani kwamba hata nikikopa, kwa sababu wote tunafanya biashara sehemu moja, mikopo itakuwa ni rahisi kurudisha. Lakini imekuwa tofauti na makubaliano. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mnaweza mkawasurutisha watu pasipokuwa na sababu, mkaa mnawaonea kwa sababu kuna sehemu mnaivunja wenyewe sheria ambayo umeiweka. Iko hivyo.
Haya, asante sana. Kwa kweli hoja hii ni ya msingi. Hoja ni ya msingi. Ya, hii hoja ni ya msingi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hebu tuambie hili kwa nini hamjasimamia na nyie ndio mliopanga watu wawe sokoni, wengine wako barabarani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ruhusa yako ninaomba mkurugenzi anisaidie kujibu hili.
Ya, mkurugenzi.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa nafasi. Kiukweli wamachinga ambao wanafanya kazi wafanya biashara kwenye masoko kimsingi kweli wana malalamiko, na sisi kama manispaa walituletea malalamiko yao mbalimbali kuhusiana na kuboresha masoko yao, ikiwemo kuwaongezea paa kwa wale ambao walikuwa hawana sehemu nzuri ya kivuli, na tukawajengea, tukawawekea paa, lakini pia tuliwaongezea miundombinu ya vyoo. Changamoto wanaouza barabarani. Barabarani tumetumia nguvu sana kuwatoa, lakini bado wanarudi, na ndio maana hawa leo wanalalamika kwa sababu wao wanatii sheria, wanalipa shuru zote, wenzao wa barabarani hawalipi ushuru hata mmoja. Na tunatamani litoke tamko leo ili wale wote wa barabarani warudi kwenye masoko, kwa sababu tuna vizimba vya kutosha. Nashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili hata sio la mkutano, hili ni la kwenu. Hili si jambo la mkutano.
Hili ni lenu kwa sababu mmepitisha sheria iko wazi kwamba watu waende sokoni. Kama sheria ndio inavyosema hivyo na wengine wote wametii, hili halipaswi kuwa jambo la kujadiliana tena kwenye mkutano. Sasa mimi niwaelekeze, nendeni mkakutane na wale wanaofanyia hizo shughuli barabarani, waelekezeni na waonesheni sehemu ambayo wanatakiwa wafanyie kazi, wapelekeni sehemu ambayo wanatakiwa wafanyie kazi. Na kama Iringa oye, nendeni mkaandae eneo mle ndani ya soko, pateni sensa ya wale ambao hawana eneo sokoni, wapatieni sokoni. Na ndugu zangu wana Iringa, niwaombe jambo moja. Iringa oye! Naomba niwaombe jambo moja na ninawaomba tuelewane. Wafikishieni salamu na wengine wote. Kadri watu wanavyoongezeka, njia pekee ya kuweza kukabiliana na kupungua kwa ardhi watu wanapoongezeka ni kufanya shughuli zetu kwa mpangilio. Ndugu zangu, watu wanaongezeka, hatutaweza kufanya kazi kwa uholela. Leo hii ukienda baadhi ya maeneo kuna migongano kati ya wakulima na wafugaji. Ni kwa sababu tulishazoea kufanya kazi kwa uholela enzi tukiwa wachache. Na ninyi hapa tutalazimika hata kulipa fidia baadhi ya maeneo ili tupate maeneo ya kufanyia kazi. Na Mheshimiwa Rais ameshaelekeza mwaka wa fedha huu unaoanza tutaanza kutenga 5% nyingine kwenye zile 442 itaongezeka 5 kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya kufanyia biashara. Kwa maana hiyo tukubaliane, hatutaweza kuendelea na utaratibu wa uholela. Na mimi niwaambieni, tukifanya shughuli kwa uholela barabarani, ikitokea mtu mmoja akagongwa gari akapoteza maisha, yale maisha hayarudi hata tuwe na fedha nyingi kiasi gani. Ndio, kwa hiyo lazima tukubaliane kuhusu haya ya kufanya kazi kwa mpangilio. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, timu ya mkurugenzi na wengine wote, fanyeni sensa sahihi kabisa ya wale ambao hawana vizimba kule sokoni, wapatieni watu wote wafanye biashara kwa mpangilio. Watu wanaendelea kuongezeka. Leo hii wakikosa hekima watu wote wakasema wanafanyia biashara barabarani, hivi mtakaaje? Mtaishije hapa? Itakuwa chaos, shughuli hazitafanyika. Kwa hiyo mimi niwaombe hili jambo lifanyieni kazi upya, fanyeni mpangilio upya. Kama soko halitoshi, tumesema tutapata 5% ya miundombinu, tujenge na lingine, lakini ili mradi tu watu wote wawe kwenye taratibu ambazo ziko kwenye mpangilio. Kwa hiyo hili lifanyeni kazi, tumelipokea. Nimemwona ndugu yangu yule pale, hebu mpelekeni aonane na katibu kule ili tumsikilize. Yule ndugu yangu, mimi ni balozi wa watu wenye ulemavu, hebu mpelekeni kule kwa katibu aonane nao. Haya, kuna hilo jambo la uchunguzi wa ajali ya moto. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alichukue na hilo la uchunguzi, wewe ndio mkuu wa vyombo vya uchunguzi. Lile pale, mtume msaidizi wako achukue mawasiliano yao. Haya, wale wa mafao nilishasema wenyewe waonane na katibu tawala. Haya, Ernesti Januari Jafari Puchi, yeye anadai madai kupitia IDC SACCOS, anadai fedha zake za hisa kiasi cha shilingi 2,500,000. Mbona anadai hisa? Mmeshaua hiyo SACCOS? Mnagawana mbegu? Yuko wapi Ernesti? Tuambie hili jambo likoje.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa majina naitwa Ernest Jafari Puchi. Nilikuwa mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa. Mwaka 1999 nilijiunga na chama cha SACCOS, IDC SACCOS, na nikawa nafanya makato. Lakini baada ya kustaafu nikawa natakiwa kupewa hisa zangu za michango yangu yote. Okay. Nikaambiwa hizo pesa hazipo baada ya kwenda kwenye ofisi za ushirika. Nilipokwenda kwenye ofisi za ushirika wilayani, yule afisa ushirika wilaya akaniambia niende kwa mrajisi mkoani. Pia tulipokwenda pale kwenye ofisi ya mrajisi mkoa, akasema kile chama kimefilisiwa, kwa hivyo hakuna pesa zote. Hiyo ndio kwa na.
Hebu mrajisi tuambie kuhusu hili. Mrajisi tuambie hili. Kama imefilisika kwa nini, kama imefilisiwa kwa nini hamjampa fedha yake?
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni kweli chama hicho kimefilisiwa na kiko chini ya ufilisi, na mfilisi alikuwa anakusanya fedha za wadai kwenye chama. Wako baadhi ya wanachama ambao wamelipwa na baadhi ya wako wanachama ambao bado hawajalipwa, lakini kama kuna madai ambayo yako pending, naomba nilichukue nifanyie kazi Jumatatu unaona ofisini, ili yani zile fedha ambazo ziko kwenye akaunti ya mfilisi, kwa sababu ametolewa kisheria, tuweze kulishughulikia swala lake.
Kwa nini hamjamlipa na anadai na fedha ziko kwenye akaunti?
Mfilisi
Mrajisi, wewe huna orodha ya watu wanaodai mpaka watu wajiulize mmoja mmoja,
orodha mwenyekiti Mheshimiwa Waziri Mkuu ninayo na watu wengine wameshalipwa. Kwa hiyo zile pending ambazo zilikuja madai nyuma, kwa sababu mfilisi anakusanya fedha kwa wadai waliokuwa wanadaiwa wanachama, ndipo aweze kuwalipa wanachama wengine. Kwa hiyo orodha ninayo, taarifa ninayo, na baadhi ya vyama tumeshafunga ufilisi. Kwa hiyo kama kuna mwanachama mmoja mmoja ambaye madai yake hajafika, basi hizi tunaweza tunazifanyia kazi mwenyewe.
au mmeweka fixed deposit?
Hapana, zile fedha ni za kwa ajili ya kulipa hisa na amana kwa watu wote ambao wanadai, haziweki fixed deposit.
Kwa nini mnasubiri ziara mpaka ziara na fedha zipo?
Pamoja na
Mrajisi,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, akaunti ya
ninyi jimbo lenu si hilo hilo la hao watu, kwa nini hamwatembelei mjue mpaka ziara, mrajisi?
Isai. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nichukue nifanyie kazi Jumatatu tumalize.
Eh? Haya, upitie na wale wengine ambao hawajaongea hapa mkutanoni, mmalize mambo yao.
Nalichukua Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante.
Unajua haya mambo ya kutoka kwenye ukoloni, watu wengine wasipofuatwa fuatwa kila wiki hawajioni kama ni wakubwa. Mnajiona wakubwa watu wakisumbuka kuwafuata. Huo sio ukubwa. Ukubwa ni unatatua matatizo ya watu kwa wakati. Eh? Nakuwa kama baba wa kambo bwana. Baba wa kambo kila wakati kulazimisha aitwe baba, kazi afanye. Haya, ndugu yangu, hebu onana naye Jumatatu mlimalize hilo.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante mheshimiwa.
Haya, asante sana. Sasa lingine, mambo mengine bwana. Mambo mengine bwana. Afisa elimu yuko wapi? Nimwachie mheshimiwa waziri mwenye sekta. Huyu ana Amina Nasoro Mangwana. Afisa elimu sekondari yuko wapi? Afisa elimu sekondari yuko wapi? Na afisa elimu wa msingi yuko wapi? Afisa elimu mmefika.
Amefika mheshimiwa.
Sasa huyu mama anadai amelisha deni lake la tangu mwaka 2014-15. Anadai malipo. Hebu mama yuko wapi mwenyewe? Mama Amina, hebu tuambie.
Niko hapa mheshimiwa.
Ehe, deni lako likoje hivi?
Deni langu mimi kwa sasa nadai 14,741,500.
Ehe, likoaje?
Nilifanya huduma ya watoto UMISETA na UMITASHUMTA 2014 2015. Kwa maana hiyo hizo hela mpaka leo sijalipwa, na nimefuatilia yani mpaka nimechoka. Nimekwenda mpaka kwenye ofisi wamenizoea.
Imeshakuwa sehemu ya wasaidizi wao.
Yani hasa hata la sio anajua.
Najua afisa elimu na afisa elimu sekondari na msingi mmejiandaa kusema alete nyaraka. Hivi mwanakijiji nyaraka za 2014 15 anatoa wapi?
Zingine ninazo lakini mheshimiwa,
Kwa nini amlipi? Eti afisa elimu kwa nini amlipi?
kote nimepita.
UMISETA imeisha. Siku hizi hamfanyi tena au mmebadili mtoa huduma?
Mkoani.
Yaani huyo katoa huduma kipindi cha mimi niko naibu waziri.
Nadai mkoa.
Ni wa mkoa eh?
Ndio.
Nani?
Nadai tuseme, namdai sasa. Mimi nilipata kazi kwa afisa elimu wa mkoa, lakini
Afisa elimu tuambie mnamlipa lini? Mnamlipa lini? Kuna hoja nyingi hapa tunataka
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli huyu mama aliwahi kufika mwaka 2024 akaraise hiyo demand yake ya hiyo milioni 14 kwamba aliwahi kutoa huduma mwaka 2014 15. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulimuomba kwamba kama ana vielelezo basi atuletee kwa sababu ni deni kubwa.
anasema vingine anavyo hapo hapo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulivipitia, ana barua ya kukiri kupewa milioni 1,500,000 nadhani kama nakumbuka vizuri.
Alilisha wanafunzi hakulisha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa kipindi hicho ilikuwa ni Njombe na Iringa kabla haijagawanywa.
Ilikuwa Njombe na Iringa. Alilisha wanafunzi hakulisha?
Alilisha, lakini hakuna documentation yoyote inayoonekana kwamba alilisha.
Nani alitakiwa atunze hizo documentation kwamba alilisha?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba kwa utaratibu kama ni mzabuni huwa kunakuwa na maandishi kwamba.
Rasi, hawa watu wako hawajatunza nyaraka, alafu adhabu wanataka kumpa mtu ambaye mtaji wake alishalisha wanafunzi. Tafuteni hiyo milioni 14 mlipeni.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kabla mwaka wa fedha huu kuisha, mlipeni hiyo milioni 14. Haya. Haya. Sasa kuna hoja ambazo zinawahusu mawaziri. Kuna hoja ambazo zinahusu mawaziri. Nadhani wafafanue alafu tuende kwenye eneo la ardhi. Tuanze na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri, salimia na kama kuna hoja yako hapo useme.
Iringa oye! Dr. Samia hoye! Dr. Mwigulu hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba, karibu mkoani Iringa. Tunakushukuru, umekuja mara kadhaa kwenye mkoa wetu kama wana Iringa, na mimi ni sehemu ya wabunge wa mkoa huu, ingawa pia ni naibu waziri wa uchukuzi, nafasi ambayo namshukuru Dr. Samia kwa kuendelea kuniamini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa hoja ambazo amezitoa mbalimbali, lakini pia nitumie nafasi hii kutoa salamu fupi za Wizara ya Uchukuzi inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Makame Mbarawa Mnyaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niongee mambo mawili au matatu. La kwanza, maboresho makubwa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwenye bandari zetu, hususan bandari ya Dar es Salaam, Yamekuwa na tija kubwa kwa taifa letu. Ukiangalia katika barabara hii, karibu wabunge wote kuanzia Dar es Salaam mpaka Tunduma watalalamika foleni ya malori na kadhalika, kwa sababu mzigo katika bandari ya Dar es Salaam umeongezeka. Mwaka 2021 bandari yetu ilikuwa inahudumia tani milioni 17.7, lakini mpaka tunafika mwaka jana mwezi Juni mzigo ulifika tani milioni 32. Mzigo uliokuwa unakwenda nje ya nchi ambao kwa sehemu kubwa unapita barabara hii ya Iringa kwenda mpaka Tunduma ilikuwa ni tani milioni 5.6, lakini mpaka mwaka jana mwezi Juni, kutokana na maboresho ya kibandari, mzigo umeongezeka umefika tani milioni 12.6. Tujipongezeni Watanzania kwa namna ambavyo bandari yetu inaendelea kunufaisha Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na hali hiyo, hata magari yanayopita, malori yanayorekodiwa pale Tunduma yameongezeka kutoka 54,000 mpaka karibu 121,000, 121,000. Vivyo hivyo yanayoingia yameongezeka. Yote hii ni neema. Lakini kutokana na fedha nyingi zinazokusanywa kwenye bandari imetuletea maendeleo mengine makubwa. La kwanza kwenye mkoa wetu wa Iringa, uwanja wa ndege wa Iringa au Nduli. Uwanja huu wa kihistoria uliojengwa miaka 1950 ulikamilika mwaka juzi, na Dr. Samia Suluhu Hassan alituletea fedha bilioni 63, tukajenga njia ya kuruka, maegesho ya ndege na miundombinu mbalimbali. Leo kwa agizo lake Air Tanzania inaruka hapa Iringa, Auric Air inaruka hapa Iringa. Karibu Air Tanzania inakuja mara tatu na Auric Air inakuja mara tatu. Na ukiangalia takwimu za wasafiri mwaka 2021, wakati uwanja ukiwa na hali mbaya, walikuwa ni karibu wasafiri 2,000 mpaka 3,000, lakini mwaka jana wamefika 25,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kuamua kuboresha uwanja huu wenye kazi nyingi, kazi ya utalii. Hapa kwetu ni kitovu cha utalii Nyanda za Kusini, lakini pia kwenye kazi ya biashara na maeneo mengine. Lakini kama haitoshi, kwenye sekta yetu ya uchukuzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kukamilisha uwanja, tumekuwa na changamoto kubwa ambayo wananchi wa mkoa huu wamekuwa wakilalamika nayo, ni upande wa jengo la abiria. Abiria wanapokuwa wengi, wengine wanaloa na mvua na kadhalika. Dr. Samia Suluhu Hassan ameidhinisha fedha bilioni 41 na mkandarasi anayejenga jengo la abiria la uwanja wa ndege lenye hadhi anaendelea na kazi yake. Mkataba ni wa mwaka mmoja. Tunakusudia mwakani mwaka 2027 jengo hilo lianze kutumika. Kwa kweli sisi kama sekta tunashukuru kwa kutupa fursa ya kusimamia, lakini kama mkoa pia tunashukuru kwa nafasi hii ambayo Mheshimiwa Dr. Samia ameifanya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye sekta yetu ya uchukuzi, kabla sijamaliza, upande wa reli, reli ya SGR haipiti hapa Iringa, lakini wana Iringa ni Watanzania wananufaika, na baadhi wanatoka hapa Iringa wanakwenda Dodoma, wanaacha magari, wanapanda SGR mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo SGR inatunufaisha, itunufaishi? Tunashukuru. Lakini kama haitoshi, reli yetu ya kusini, reli inayotafsiri historia ya nchi yetu na uhuru wetu, reli ya Tazara iliyojengwa kati ya ushirikiano wa nchi ya Tanzania, nchi ya Zambia na nchi ya China, iliyojengwa mwaka 1975, wakati huo ikiwa inakusudiwa kubeba mzigo wa tani milioni 5, imesuasua kwa miaka mingi. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, ambaye anajua reli hii ilijengwa ili kusaidia kuhudumia upande wa kusini na kutumia vyema bandari ya Dar es Salaam, amefanya mazungumzo, mkataba imekamilika, zimeidhinishwa fedha dola bilioni 1.4, kwa fedha za Kitanzania ni karibu trilioni 3.3. Sasa tunaanza maboresho ya reli ya Tazara yenye urefu wa kilomita 1860 kutoka Dar es Salaam mpaka Kapiri Mposhi. Reli hii inabeba uchumi wa mikoa kuanzia Morogoro, Iringa, Mbeya, Njombe, Songwe na mikoa mingine jirani mpaka nchi zote za upande huu. Reli hii inakusudiwa kusaidia kuchechemua sekta ya madini, inakusudia kuinua sekta yetu ya parachichi na mazao mengine ukanda huu, mazao ya mahindi pamoja na vitu vingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana. Baada ya maelezo hayo, naomba niwashukuru sana, nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa nafasi ya kusalimia. Asante sana.
Haya, asante. Haya, kamishina wa ardhi, watu wa ardhi tujiandae. Baada ya salamu zinazokuja sasa tunahamia jambo la ardhi. Watu wa ardhi wako wapi? Mpo eh? Tuna shughuli hapa ardhi. Haya, tupate salamu za naibu waziri wa maji.
Iringa oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwigulu Nchemba oye! Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitambue uwepo wa kakaangu Kheri James, mkuu wa mkoa wa Iringa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa manaibu waziri, vyombo vya ulinzi na usalama, wananchi wote wa manispaa hii ya Iringa wakiongozwa na Mheshimiwa mbunge machachari kabisa kutoka jimbo la Iringa mjini pamoja na wabunge wengine ndani ya mkoa huu wa Iringa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hoja ama changamoto, sekta yetu ya maji kwa asilimia kubwa haijaguswa leo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, labda nianze kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kukupongeza wewe. Hakika umeendelea kuonyesha uongozi thabiti ambao unasisitiza katika uwajibikaji, nidhamu ya watumishi na watendaji wa serikali, lakini pia umeendelea kusisitiza kutenda haki na kusimamia watendaji wa serikali waendelee kutenda haki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunakushukuru sana, tunaendelea kupata mafunzo mazuri kabisa na tukutie moyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, endelea kutenda mema, maana Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Naamini kwamba kwa kazi ambayo unaifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tutaendelea kujifunza. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu kwa sababu nisipolisema hili sitojitendea haki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hotuba yako ya leo ni nzito kweli kweli. Binafsi mimi imeniingia mpaka kwenye mishipa. Lakini hotuba yako ya leo imenionyesha kwamba sisi watumishi wa umma na watendaji wa serikali tunatembea na wewe hata pale ambapo hautokuwepo. Tunaanza kusikia sauti yako hata pale wananchi wanapowasilisha changamoto zao kwetu, na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakusaidia kuifanya kazi ile ambayo Mheshimiwa Rais amekuamini kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana nimepokea ujumbe wa message, kwa sababu itifaki hairuhusu, ningeweza kukuonyesha hapa. Mwananchi mmoja jana kanitumia message akaniambia kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri, hapa kwangu nimeomba kuunganishiwa huduma ya maji yapata miezi 6 bado huduma sijaipata. Halafu pale mwishoni akaweka hashtag akasema kwamba Naibu Waziri, msizoee shida za Watanzania. Maana yake sasa Watanzania wamekuwa sehemu ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kila tunapopokea zile changamoto sasa tunaona sura yako, tunasikia sauti yako. Naomba nikuhakikishie jambo moja. Sisi Wizara ya Maji chini ya uongozi wa Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso, Hatutokuwa kikwazo, hatutokuwa na changamoto za kuendelea kushika changamoto za wananchi kuwa ndicho kipaumbele cha kuhakikisha kwamba utumishi wetu una reflect katika matokeo zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa Iringa hapa manispaa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hapa manispaa nitasema na kastori kamoja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwamba Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani huduma ya maji ilikuwa bado inasuasua. Hivi sasa ninapoongea manispaa hii ina kata 18 na kata zote 18 Mheshimiwa Waziri Mkuu zina maji. Lakini pia upatikanaji wa maji kwa ujumla wake ni 97% mpaka sasa. Na sasa tumekamilisha miradi minne ambayo ndio imetufikisha kwenye 97%. Tunayo miradi miwili inayoendelea ambapo mradi mmoja uko katika upembuzi yakinifu umefikia 90%. Lakini kuna mmoja uko Mafifi umefikia 80% ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii kazi kubwa ambayo imefanywa kwa kipindi cha miaka 5 na Daktari Samia Suluhu Hassan, wewe ukiwa waziri wa fedha haukutupatia changamoto yoyote katika kuleta fedha katika manispaa ya Iringa. Tulipata mtiririko mzuri wa fedha na ndio maana miradi minne ilikamilika. Hivyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo ambayo ameifanya kwa watu wa Iringa mjini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Iringa tuna mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira inaitwa IRUWASA. Imetuwakilisha Tanzania katika nchi 14 za mashariki na kusini mwa Afrika ambazo zimeshindanishwa kwenye namna ambavyo zinatoa huduma bora kwa wananchi, ubora wa maji, matumizi ya teknolojia na udhibiti wa upotevu wa maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, unapodhibiti upotevu wa maji unaongeza upatikanaji wa maji. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine serikali imetangazwa katika nchi 14 kupitia IRUWASA kwa namna ambavyo huduma ya maji inaendelea kupatikana kwa usahihi na kwa ubora wake, lakini pia kwa kutumia teknolojia ambazo zinapatikana. Mheshimiwa, labda nikuambia kwamba Wanairinga katika nchi nzima ndio wanaongoza kwa matumizi ya prepaid water meter. Maana yake mita janja ambazo zinasaidia kupunguza malalamiko ambayo yalitokana na kubambikiwa bili ambazo zilikuwa hazijulikani zinatokea wapi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na IRUWASA kuchukua hii tuzo haijaja kwa bahati mbaya, imekuja kwa mipango, imekuja kwa uongozi mahiri wa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunatambua kwamba hapa Iringa mwenyekiti wetu wa kamati ya maji na mazingira anatoka mkoa wa Iringa, ndugu yangu Kiswaga kutoka Kalenga, lakini ndugu yangu Vila kutoka pale Mafinga ni mjumbe wa kamati ya maji na mazingira, lakini tunaye Daktari Ritta Kabati kutoka Kilolo amekuwa katika kamati ya maji na mazingira. Sina shaka kabisa Iringa itaendelea kuwa imara kabisa katika utoaji wa huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sina mengi sana ya kusema kwa sababu na wewe umemsikia Mheshimiwa mbunge bungeni analeta hoja za wananchi wake na aliziwasilisha wakati wa bajeti yetu, na tayari Mheshimiwa Rais ameshatuelekeza kuhakikisha kwamba hoja zote za mbunge wa Iringa mjini alizozileta na wabunge wengine wote wa mkoa wa Iringa tuzifanyie kazi na tuhakikishe kwamba tunaanza utekelezaji mara moja. Mwisho kabisa nimshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kamati ya ulinzi na usalama imetusaidia sana kudhibiti wizi wa mita. Wamekuwa mstari wa mbele sana kutoa ushirikiano katika wizara yetu. Hakika ushirikishwaji na ushirikiano katika kujenga Tanzania yenye umoja na mshikamano inatokana na mshikamano na ushirikiano kutoka katika local government. Na local government maana yake Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaongelea wewe mwenyewe, kwa sababu chini ya ofisi yako Tunakuhakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana nao bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini mwisho, sio kwa umuhimu, ni waombe wana Iringa, malalamiko yenu ya kubambikiwa bili, Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo. Tutafunga luku za maji, tutafunga mita janja. Mwana Iringa, hata kama utakuwa Dar es Salaam lakini ukajulishwa kwamba maji yameisha huko nyumbani, hauna sababu ya kutuma fedha. Una sababu moja tu ya kuingia kwenye simu yako na kununua maji, na ukishamaliza kununua maji, baada ya sekunde chache tayari maji yanaanza kutoka katika eneo lako. Haya ndiyo maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kutumia teknolojia ambayo inarahisisha utoaji wa huduma, lakini inapunguza malalamiko kwa Tanzania kwa kuwekewa bili ambazo hazina uhalisia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kunipatia fursa hii. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Waziri. Haya, tuna ndugu kijana wetu wa 600,000 yuko wapi? Umeshapokea? Hebu tuambie bwana.
Kwa majina naitwa Gideon Sebastian Yona, ni mfanyabiashara wa soko la Marimbichi Mlandege. Na kushukuru sana Waziri Mkuu kwa ujio wako wa mkoa wa Iringa. Nimeweza kulipwa pesa taslimu 600,000 na meneja masoko ambaye ni Kajori akiambatana na mkurugenzi wake. Nakushukuru sana.
Haya bwana, kwa sababu ulishachelewa chelewa kufanya kazi, basi muone katibu na mimi nakuchangia 400,000 ili ufidie fidie bwana.
Asante sana, waweja sana.
Wabeja itokowe kashinangwe ule mno.
Ndiyo nali mno.
Au kaya gete. Wizongesha nona igwa ali mno nangwe. Oaminze. Wingi loko ukotuzengile. Unhanga jatala. Aise mwacheni amone na ndugu yake. Alihono Salome mno nangwe. Kiwose ana. Yaani meneja wa masoko unachelewesha fedha ya kijana wa nyumbani usukumane kule. Wewe si unatafuta matatizo. Huko mkijua watu wa Iringa na Njombe tunawadai, mmetengeneza fedha kwa kututania Wasukuma. Ile anayofanya yule mtengeneza maudhui Davis Nziku eti anasema yeye hawezi kununua iPhone halafu ampigie Msukuma halafu Msukuma aongee kwenye iPhone. Kwani sisi hatuna iPhone? Anasema kwa nini serikali inaruhusu katoto kadogo kanakuwa kasukuma eti isubiri kakue? Huyu sisi tutamdai, lakini tunawapongeza, ni ubunifu, lakini pia ni ubunifu unaotengeneza undugu.